Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene ameifuta bodi ya soko la Machinga Complex la jijini Dar es Salaam na kuwasimamisha kazi watumishi wanaosimamia uendeshaji wa soko hilo kwa kushindwa kuwanufaisha wafanyabiashara wadogo wadogo.
Tarehe 15.
Waziri huyo wa TAMISEMI ametoa tamko hilo wakati akihutubia mkutano mkuu wa jumuiya ya wafanyabiashara nchini uliofanyika jijini Dar es Salaam na kutoa ushauri kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuweka utaratibu utakaowanufaisha wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Wafanyabiashara kutoka nchi nzima ambao ni wanajumuiya ya wafanyabiashara nchini wakiwa katika mkutano mkuu wa jumuiya hiyo jijini Dar es Salaam, ambapo wanapata fursa ya kukutana na uongozi wa serikali. Johnson Minja ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara nchini anayewakilisha changamoto zinazowakabili wafanyabiashara hao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili limewavunja sana moyo wa wafanyabiashara na mpaka sasa kuna makontena mengi ambayo yamekwama bandarini, hivyo kupelekea watu kuacha mizigo yao bandarini na kuingia hasara kubwa, hasa pale mtu anapoingiza bidhaa inayopaswa kulipia ushuru wa milioni 16 na kutakiwa kulipa ushuru wa kati ya milioni 160 mpaka milioni 300 tofauti na thamani ya mzigo husika.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amejibu changamoto hizo na kuwaahidi kuwa wawekezaji kutoka nje ya nchi hawatafanya biashara ndogo ndogo.
Kwamba ni marufuku kutoa leseni kwa wageni kwa kukiuka sheria iliyopo. Lakini liko hili jingine ambalo nimezungumzia juu ya uwazi katika ulipaji wa kodi bandarini. Unapoweka mamlaka ya mtu mmoja au watu wawili, watumishi wa TRA, katika mazingira haya ambayo wote tuna mashaka mashaka juu ya matumizi ya madaraka yetu na rushwa, pengine anaweza kukupangia kodi kubwa ili tu ushindwe na baadaye uwe compromised kwa kumpatia rushwa. Mzigo ambao ulipaswa ulipiwe milioni 10, anaweza kuambia hii ni milioni 20 ili tu ufyate, utulie, ufuate masharti yake atakayekuambia baada ya hapo.
Waziri Simbachawene pia ameifuta bodi inayosimamia soko la Machinga Complex.
Ninaifuta bodi inayosimamia jengo lile na watumishi wote wanaofanya kazi pale. Nasikia kuna meneja wa lile jengo anayesimamia hiyo coordination ya wafanyabiashara wadogo ameshindwa kazi, arudi huko jiji wakampe kazi nyingine, na kwa hivyo umiliki wa pale wote ni batili kwa sababu hauna tija kwa taifa. Ile ni mali ya serikali, wananchi waliotakiwa kunufaika hawajaingia, wajanja wachache wamekuwa ndio wapangaji, wanataka kuwapangisha watu maskini. Tunafuta kila kitu kilichoko pale na badala yake na mkabidhi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutake charge ya eneo hili.
Waziri Chawene amewataka wakuu wa mikoa na wilaya nchini kuwa walezi wa jumuiya za wafanyabiashara ili kutatua changamoto zinazowakabili wafanyabiashara. Anet Andrew, TBC.